Nilitaka kusisitiza jambo moja kabla sijaahirisha, nalo ni la mahudhurio ya mawaziri na naibu mawaziri bungeni. Mnadhimu wa serikali, mimi nafahamu na ndio maana huwa siku zote nasema hapa, hata mbunge akisema waziri simuoni, serikali ipo bungeni. Ni kweli serikali ipo bungeni, lakini sote tunafahamu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge lakini ni kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, huwa anahudhuria bungeni na anakaa hapo bungeni kusikiliza hoja za wabunge. Kama hakuonekana hapa, basi ujue yuko kwenye kikao au amesafiri. Sasa wako mawaziri wapo Dodoma, hayuko kwenye kikao lakini hayuko bungeni. Lakini pia wanakuwepo naibu mawaziri ambao wako Dodoma, hayuko kwenye kikao na hayupo bungeni. Sasa tunakuwa tunalikosea heshima bunge. Wale ambao wako kwenye vikao, government chief whip unakuwa na taarifa nao. Hao inaeleweka. Serikali haiwezi kufanya kazi kwa wote kukaa hapa. Hapana. Wapo ambao watasafiri na Mheshimiwa Rais, atawaita rais akakae nao kikao, ataitwa na waziri mkuu, ataitwa na makamu wa rais. Lakini wale ambao wanakuwa huko kote hawapo, wawepo bungeni. Kwa sababu pamoja na kwamba watapelekewa taarifa na utaratibu huko mzuri kabisa, ila lengo la serikali kuwa sehemu ya bunge ni pamoja na wao kuwepo bungeni wakati hoja za wabunge zikizungumzwa. Na hoja za wabunge ni hoja za wananchi wanaowawakilisha. Kwa ni vizuri waziri akisikiliza mwenyewe atajua hata yule mbunge hoja kule alikoitoa ni wapi na mambo kama hayo, kuliko anapopelekewa kwamba shughulika na jambo hili. Kwa hiyo niombe sana hilo lisisitizwe. Chief Whip, kwenye vikao vyenu mawaziri, naibu mawaziri tunawatarajia bungeni, kama ambavyo nimesema Mheshimiwa Waziri Mkuu anaonesha mfano mzuri, na kama waziri mkuu anaweza kukaa bungeni, basi hakuna waziri wala naibu waziri ambaye hayuko kwenye kikao anayetakiwa kuwa nje ya bunge.